Angaliaga aina ya muongeaji yenyewe, sababu sasa hivi umemtajia nani Ally Kamwe au alishawahi kumsema vibaya hata baba yake. Kwa hiyo kwanza kwa mdomo wa kuongea vitu vya maana hana. Mimi nishamtoaga kwenye siri zangu za wasemaji, hamna kitu. Ni amebarikiwa tu kupata jina la Ali, lakini huku kwenye Kamwe hatokaa ajue kamwe. Sijui umenielewa? Yaani hiyo kamwe inamaanisha hatokaa ajue anachokiongea kamwe. Huku kwenye Ali ni sawa sawa, lakini huku kwenye Kamwe hamna kitu. Kwa hiyo hata kama akisema watapiga kichwani, sijui anapiga miguuni, kitakachokwenda kutokea tarehe 16 watahadisiana na hapo hapo na kuhakikishia Yanga ndo wanaenda kuikataa timu yao.
Sasa hapa unajua hapo sauti haiingii, ungesogea. Haingie. Hapo sauti haiingii.
Kauli mbiu ambayo inatisha,
Kauli mbiu gani inatisha?
wanapiga kichwani kwenye utosi.
Sasa kuna kauli mbiu hapo. Huo msemo upo miaka na miaka, hakuna ubunifu. Unataka kusema kwamba ndo kauli mbiu yao ya msimu?
Hao ndio walivyosema, sio mimi.
Msemo huu wa miaka na miaka, kuna kitu
Wao wametamka hivi kwamba hii ndio kauli mbiu yetu ya msimu wa kuanzia 2025 26. Wataondoka nao hivyo. Msimu mzima.
inatakiwa wawalipe kwanza walioanzisha huo msemo kwa sababu si kwao. Piga kichwani, tunapiga kwenye mshono. Hii kauli ishavuma, isha nini kila kitu. Kwa hiyo hakuna jipya katika hiyo kauli mbiu, hakuna ubunifu katika hiyo kauli mbiu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo wanakosa ni maneno ya ubunifu, ni maneno ya kuvutia. Hayo mengine sio mageni. Ndio maana nimekwambia huyu kwa sababu Ali mbahatisha wazazi wake kumuita Ali, lakini huku kwenye Kamwe hatokaa aelewe kitu kamwe.
Kwa hiyo hii nayo wameiba.
Ipi sasa ni elewe wewe ngeni kwako.
Tunapiga kwenye mshono, tunapiga kichwani. Maneno haya sio mageni.
Unajua unapoambiwa kwa mfano, unapoambiwa ubaya ubwela, wewe ulikuwa unaijua hiyo
Yeye nimeanza kuisikia Msimbazi.
Msimbazi eh? Hii tunapiga kwenye kichwa ipo.
Hii ipo tu.
Ndio vitu ambavyo tunasema hakuna ubunifu. Nimesikia leo wanazindua sijui open sijui Mbagala huko.
Ehe, kesho wanafanya.
Unazinduaje jambo kila siku unazindua tu?
Si hamasa za kuelekea kilele cha siku ya mwananchi.
Ukishazindua manake zinazofuata ni hamasa za kawaida. Sasa ukitangaza tena tunazindua tena. Kwa hiyo kwenye hiyo kuelekea wewe unazindua hata mara tano. Maana umezindua sijui Mbeya. Haijanoga unakuja kuzindua za Kiembo. Isipomnoga inabidi ukazindue Kibaha. Kama haikunoga inabidi uhamie Bagamoyo. Sasa utazindua mara ngapi ndugu yangu?
Kwa hiyo unataka uniambia kwamba wanaiga vitu ambavyo hawaviwezi.
Na hata ukifuatilia kwenye vitu ambavyo wanaviiga, hakuna kitu ambacho wamewahi kufanikisha kwenye kuiga kwao. Hakuna. Wewe fuatilia. Tumeona mfano alibeza mwaka huu. Simba inazindua jezi Next Dome Masaki, kiingilio 250,000. Wakaja hao wakajibaragua baragua. Wiki ya mwananchi sijui 350,000, sijui 200,000, sijui ngapi, laki ni kuiga.
Sita pia ipo.
Sisi vitu ambavyo tunavifanya na kuviendea si vya bahati mbaya, vya muda mrefu. Sawa? Ni sisi unaweza ukatuita wagunduzi wa mambo. Umenipata? Sababu wewe fuatilia kitu kimoja. Simba mashindano ya kimataifa. Platinum, VIPA, si yani ubunifu ule. Saizi nani anaacha kufanya jambo lake taifa pale kutokuwa na Platinum?
Kila mtu anayo hiyo
Angalia hamasa Simba Day. Mzee Dalali wakati anaianzisha hii ilikuwa na makusudio gani baada ya miaka kadhaa? Saizi kila mtu anaimba wiki yake, si hadi Mbeya City huko ana wiki yake. Umenipata? Hili jambo limeanzishwa na nani?
mnyama.
Simba mnyama. Toka hapo umeona tumezindua jezi Kilimanjaro, tukazindua jezi baharini, si ndio? Leo tumezindua jezi wapi? Superdome Masaki. Mwakani na kuhakikishia Yanga watatafuta sehemu ya kwenda kula ubwabwa na supu na kuzindua jezi. Hili nakwambia hili. Shika, zingatia, Yanga watafanya hili. Kwa ni vitu ambavyo hawa wamekaa kwa kuiba idea za watu na kuzitumia hapo wanaziharibu, hawazitumii kwa sababu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna msemaji mmoja aliwahi kuponda. Akasema kwamba mimi siwezi kuzunguka juani.
Kispika yule.
Kumbe kispika kile cha Ahmed Ally. Mimi nitakaa nifanye ujinga ule sijui. Kumbe katika kutafiti wangu mimi kama wakili msomi, jua linambabua. Umenipata? Sasa kama jua linakubabua, hakuna maana wewe uponde. Umenipata? Kama haitoshi, sisi tulikaa kimya. Akatokea huyu naye tushote akawa anasema mimi siwezi kwenda huku, sijui kuzungumza hivi sijui nini. Maneno mengi. Mwisho wa siku tukawakuta kwenye lori na watu wake wanane anazunguka nao.
Naye na kispika chake, jamani mtakuja, jamani mtakuja. Hivi vitu si kwa bahati mbaya.